ABDULRAZACK, mambo vipi Mnyamwezi?
Kwema ndugu yangu.
Nimekufumania pande hizi nikasema ngoja nipige story na huyu mwamba, au sio bana? Vitu vingi vinaendelea mjini, lakini unaendelea kung'aa, kuonekana kwamba uko strong na vitu kama hivyo.
Kweli.
Ni kitu gani ambacho kukuchanganya kidogo kwenye mahusiano?
Ndoa. Ndoa ziliwahi kunichanganya pakubwa sana. Sitokuwa mwamba kujifanya kwamba sijawahi kuchanganyikiwa na ndoa, nitakuwa mkweli kabisa. Katika vitu ambavyo vimewahi kunichanganya kwenye maisha yangu, ndoa ni kitu mojawapo. Sitoenda deep ilikuwaje, lakini kwenye mapenzi basi ndoa ilinichanganya pakubwa, karibu mwaka mzima na miezi 6 sikuwa sawa.
Watu wengi wanasema nyinyi ambao huwa mnazungumzia mapenzi kwa ukubwa ndio mara nyingi mnakutana na visanga vizito. Sababu kubwa inakuwa ni nini?
Sababu ya kwanza ni kuto kuwashirikisha watu kwa sababu ya kuhofia kuonekana wewe unayazungumza alafu kumbe na wewe pia so strong. Kwa matokeo yake unaamua kukaa kimya. Maanake unajua watu wengi wanategemea kupata ushauri kutoka kwako. Watu wengi wanategemea kusikia faraja ya mahusiano na mapenzi na ndoa kutoka kwako, sababu wewe ndo mhudumu mzuri wa hivyo vitu. Kwa hiyo leo hii wewe kuwafata watu kuanza kuwalalamikia kuhusu mahusiano na ndoa ni kama imekaa kushoto hivi. Kwa matokeo yake huwa tunaamua kukaa nayo moyoni, kwa sababu kila utakayemhadisia ana ile mentality kwamba wewe si ndo mtaalamu kabisa. Kwa hiyo inakuwaje wewe umeshindwa? Kwa hiyo ili kukwepa hilo, matokeo yake unamezea moyoni mara kadhaa mara kadhaa mara kadhaa. Na ubaya wa negativity zikikaa moyoni muda mwingi zinakuchanganya kichwa. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo tunaambiwa kwenye psychology, ukipata tafrani yote ongea na mtu. Sisi huwa hatuongei na watu, tunakaa nayo moyoni. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaishia kuumia na kupata matatizo ya misongo ya mawazo. Kizungu tunasema mental illness, mental health, which is very bad.
Ulitamani kuzungumza, ulitamani kumshirikisha mtu ili mradi kuweza kutatua changamoto ambazo unakutana nazo kwenye ndoa yako, lakini nini haswa ambacho kilikufunga ukasema da, sijui nikisema itakuwaje? Unaweza ukasema ushawahi kujuta kwa kuto kumshirikisha mtu kuhusiana na hayo magumu yaliyokuwa yanakupitia kwenye ndoa yako?
Nimejuta sana, nimejuta pakubwa. Na mpaka leo hii najuta kwa sababu kama ningehadithia kipindi kile hayo ambayo nilikuwa napitia, pengine nisingepitia msongo wa mawazo ama anxiety ile ambayo nilipitia kipindi fulani. Lakini kwa kuto kusema niliishia kuumia na kupata anxiety. Sio stress, lakini nilipata anxiety. Hali fulani hivi ambayo inakuchanganya kichwa, unakupoteza mwelekeo kwa kipindi fulani. Kwa hiyo najutia kwa kuto kusema na mtu, lakini kwa nini pia sikusema na watu? Ni kwa sababu hiyo nilikwambia mwanzo. Watu wanategemea kusikia kutoka kwetu, sio sisi tulalamike kutoka kwao.
Ni kweli ushawahi kuchezea kichapo kwenye ndoa yako?
Hapana, sijawahi. Sijawahi kuchapwa. Ila physically sijawahi kuchapwa, ila nimewahi kuchapwa kiakili. Sijawahi kupigwa na mwanamke kwenye ndoa.
Ushawahi kupeleka malalamiko kwa wazazi kwa maana ya kutaka kuweka ndoa yako sawa sawa ili isisheki kama ambavyo ilisheki mwisho wa siku? Ndio kama hivi ambavyo wanasema kwamba ilikuumiza na imekuumiza na ukuwa na ujanja.
Sikuwahi kupeleka kwa familia kwa sababu pia hapakuwa na hayo maelewano mazuri na familia. Kwa hiyo familia kwa maana ya upande huo mwingine na familia yangu. Kwa hiyo matokeo yake hata panapotokea tafrani huna pa kuzipeleka. Mimi mara nyingi tafrani zangu zilikuwa zinaishia kwenye mtandao, zinaishia kwa mashabiki, lakini zinaishia na watu waliotuzunguka, watu maarufu ambao wametuzunguka. Mimi nakwambia ukweli, ama leo nakwambia exclusive ujue, mtu pekee aliyokuwa ni kama mama kama baba kwenye mahusiano yetu alikuwa ni Zamaradi.
Alikuwa anasema nini labda Zamaradi?
Zamaradi ndo mtu pekee mara nyingi alikuwa anajaribu kuweka sawa kila jambo linapokwenda tofauti, mwanzo mpaka mwisho. Katika watu ambao mimi nawaheshimu mpaka kesho, na hata kwenye akaunti yangu watu pekee ni yule ambao nimewafollow mimi, Zamaradi ni mmoja wapo, kwa sababu ya heshima yake kwangu na jinsi alivyoitetea ndoa yangu, jinsi alivyonisaidia kwenye ndoa yangu, jinsi alivyonishauri. Zamaradi kokote kwanza alipo apokee shukrani zangu, lakini mapenzi yangu makubwa kwake na heshima yangu ni kubwa kwa sababu alinisaidia kipindi ambacho sikuwa na msaada. Zamaradi alikuwa ananiita mimi na aliyekuwa mke wangu yote yule. Nakaa chini anaweka sawa, anasuluhisha, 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 hakuchoka. Haikuwa mara moja, haikuwa mara mbili, haikuwa mara tatu. Na hapa mimi naongea, yeye mwenyewe shahidi atakumbuka hilo. Zamaradi ni mtu alikuwa kama mama kwenye mahusiano.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.